Yule mtoto ako na miaka mingapi? Yule aliniambia alimtolea babake sacrifice. Ako wapi? Ako hapa. Yule mtoto ako wapi? Yule alimtolea babake sacrifice akaacha uizi. Njoo hapa. Jenzi ananiambia ako huko upande wao. Yule mtoto ako wapi? Kimbia mama. Na kweli ako huo upande wao. Unatoka wapi mami?
Western.
Western wapi?
Hamisi.
Uko na miaka mingapi?
9.
Ikiwa huyu mtoto ako na fahamu kuhusu sacrifice na kumtolea Mungu sacrifice na anamuomba nyanyake, nyanya hatoi, na nyanya ndio mwenye hao, na nyanya ndio alizaa mwizi, na mjukuu wa mzazi wa mwizi ako na miaka 9, na huo ubongo umekomaa, inajua maana ya sacrifice. Si hata na wewe ubadilishe maisha yako kuanzia leo. When I want to be like you when I grow up. Nataka kuwa kama wewe nikikomaa. Umenipa ruhusa? Asante. Haya, nenda. Umekuja na nani?
Nyanya, anti yangu, kazini yangu na dada yangu.
Na uko class ngapi?
3.
Na unajua sacrifice?
Eh.
Imefanya baba haibi tena.
Eh.
Hey. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Eti nyanya hajui maana ya sacrifice, na nyanya ako na TV ama radio, lakini mjukuu wa miaka 9 anajua sacrifice. Nyanya kazaa mwizi. Mwizi amemshinda kuokoa mpaka kazeeka. Mjukuu aliye na miaka 9 tangu kuzaliwa amepata ufahamu kwa Injili, akatoa sacrifice. Hata wewe unaweza kubadilisha maisha yako wewe tu. Hiyo ndio maana tuko hapa. Unahesabu faida sasa kuwa hapa? Unahesabu faida? Uinjilisti ni ugonjwa mzuri. Ila damu yake Yesu, ila damu yake Yesu, ila damu yake Yesu, ila damu yake Yesu wangu. Naomba ya kwangu mama, hii imemwagika sioni, kikombe kiko kule. Matthew chapter number 26 verse number 26 to 28. My generation, kataa maisha mabaya uliopata nao wazazi, na Mungu abadilishe maisha yako. Kumbuka, baada ya meza ya Bwana nitaomba maombi kwa pamoja, tutaondoka mahali hapa tunaenda ubatizo. Verse number 26, while they were eating, Jesus took bread, and when he had given thanks, he broke it and gave it to his disciples, saying, "Take and eat, this is my body." Inua huo mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu, huu sio mkate tena, bali ni mwili wako. Aulaye mwili wako na kunywa damu yako akaa ndani yako nawe ndani yake.
Tunapotumia mwili wako tupone na tukombolewe na tufunguliwe. Mwili ikaweze kubadilisha mwili na damu ibadilishe damu. Yesu Kristo, ukatende jambo hili kwa utukufu wa jina lako. In Jesus name I pray, decree and bless the body of Christ. Unaweza ukatumia mwili wa Yesu. Verse 27, then he took a cup, and when he had given thanks, he gave it to them, saying, "Drink from it, all of you. This is my blood of the new covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sins." Inua hicho kikombe. Bwana Yesu, hii siyo divai, bali ni damu yako ya agano, ya agano jipya, ukombozi, miujiza, ishara, maajabu, utajiri, baraka, ndoa ya heshima, kazi, biashara, mali, mashamba. Wana wa mfalme wataishi vipi wakiwa maskini? Kwani baba yao alishindwa. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke hapa duniani jinsi inavyotendeka mbinguni. Basi tunapotumia damu yako tuwe na afya duniani jinsi mbinguni,
My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks. I start by brain dumping everything I need to get done in a
jinsi ulivyotuagiza kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza. Baba, tenda kutumia damu yako ukivunja madhabahu yote ya giza na kubariki watu wako. In Jesus mighty name I pray, decree and bless the blood of Jesus. Unaweza ukatumia damu ya Yesu. Inamisha kichwa tushukuru. Asante Mfalme kwa wema wako na fadhili zako. Asante ni kwa ajili ya kipindi cha mwili wako na damu yako. Yesu Kristo, yeyote yule ambaye ametumia mwili wako na damu yako, uponyaji wako ushuke kwake na ukombozi wako, miujiza na ishara zitendeke kwake. Na tunapoenda ubatizo, we are going to be clothed with Christ. In Jesus name we pray. Amen. Asha, tunaweza kuchukua hizo vikombe kabla hatujaingia kwenye maombi ya mwisho na kuondoka. Yeyote yule ambaye ako na vyombo vya uganga na uchawi, nimekupa kuanzia leo hadi Saturday. Maana Saturday usiku itakuwa ni siku ya kuchoma hizo vyombo vya uchawi kwenye uwanja huu. Chochote kile cha uchawi kwenu, wewe kilete. Ulipewa na waganga nani, wewe ilete tu. Ungetamani kufunguliwa na kuishi maisha ukiwa huru, usikae na vyombo vya wachawi na vyombo vya waganga. Watu wa Mungu, naomba tufanye haraka. It is 11, 5 minutes past 11. Kama umepeana kikombe, kama hujapeana kikombe, ukiinua mkono hivi ama ukiinua kikombe hivi, mtumishi wa Mungu ataiona na atakuja kuchukua kwako. Ukiwa na kikombe inua hivi tu, ataiona. Ashas, naomba mufungue macho na muone mahali mnaitwa. Mami, watu wanahitaji kupeana vikombe kule. Wewe fanya kile ambacho nimekuambia.